Sisi ndio kisirani.
Mambo bado.
If you try, mtakulana wenyewe. Mtu akikuangalia hivi, lete mchezo.
Shut up, everybody. Listen.
Shauri yake ukijinyonga we kufa.
Wachana na hiyo sasa.
Yes.
Sijui kama umeona hiyo video ya vile mapenzi ilikuwa kanisani juzi.
Unajua katika kitu ambacho kimenisikitisha, mpaka watu wanapigana busu madhabahuni, tena mchungaji na mke wake wanaonyeshana jinsi wanavyopendana.
Inafaa hivyo bana, hapo mambo iko sawa kabisa.
Nasema huo ni ujinga.
What?
Huo ni ujinga.
Apostle Jemo.
What?
Yaani hauwezi hata itikia tu vizuri.
Siwezi.
Anyway, hiyo hata hainipatii headache. Kitu cha maana ni kile mimi hutoa.
What you give is the best.
Absolutely. Kwani unataka nijivunie nini?
Na utatoa mia hapa na mkakule hapa ije nyama.
By the way, ni wapi tunaweza pata nyama choma mzuri hapa?
Edhani mkule KFC.
Hiyo unasema iko wapi? Cause hatutaki ku waste time tukitravel.
KFC iko hapa somewhere.
God have mercy upon us.
Umefanya poa sana Maina. Pia we unaweza kama twende wote tuenjoy.
Hakuna ya hiyo mia.
Wewe wacha mambo mingi, kama hautaki we kaa.
Oh, poverty MLM. Jesus.
Kwani Jemo, unajaribu kumaanisha mimi sina uwezo wa kukuspoil ama?
Kitu gani iko kwa mkono wako?
Unajua wewe hujawahi nielewa vizuri. Nikianza kisirani hapa utashangaa.
Sisi ndio kisirani.
Na lie. God have mercy upon us.
Apostle tulia, wewe huwezi pelekana na hii generation ya saa hii.
If you try, mtakulana wenyewe.
Get ready, get ready.
Siku hizi mimi ni mzazi, nilipunguza kisirani nashughulikia tu watoto.
Huyu ni wangapi?
Niko nao hivi.
Watatu.
Ya, niko na ndume mbili na kasichana kamoja.
Eh, umejaribu, that's okay.
Please clap.
Lakini uchumi ndio tough bana, hata kuongeza imekuwa very risky.
Usikae na mtoto mmoja kama mjinga.
Ai. Ai, ai, ai.
We wacha bana, unataka niendelee kuwaongeza alafu nitawapeleka wapi?
We saa, dunia ni kwako.
Wewe haujui kitu unasema.
Look at my face.
Nowadays wawili ama watatu wametosha.
Mungu amesema tujaze dunia.
Toka hapo Jemo.
What the hell?
Wewe huoni venye Gen Z wamepeleka nchi mbio hadi viongozi wameogopa? But kuwa nao wengi ni utajiri cause hata sadaka itaongezeka maradufu hapo kanisani.
Sioni mtu anakuja na kibahasha cha pesa.
Maina, sometimes kuwa open na useme hata ukweli for once, kwani hawa watu wote wanaletanga nini kila Sunday?
Ni wasimu tu na kunyongwa.
Ebu jisikize ujue unasema nini, cause naona hiyo ulimi yako ikikunyima pesa in the near future.
Lakini pesa nitapata nikitaka.
Najua utapata shida sana tukikosa kutoa pesa cause hapo ndio unategemea.
Hata sina shida.
Sasa kama wewe huna shida, hii hasira yote chanzo ni nini? Cause naona ni kama umekwazika.
It's you.
Pastor Jemo, how am I the problem wakati hata mimi sishughuliki na business zako?
What is blocking you?
Kwani unatarajia ni lazima nikutolee pesa ndio unifanyie anointing ama?
This anointing si anointing ya wapendwa.
Will you keep quiet?
Ati mimi niambie watu, give me cup of water.
In fact, hii tabia uko nayo mimi sio mgeni hapa kwako na kuelewa sana.
No, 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 no. That's not my class.
Are you crazy?
Ebu sikiza. Usijaribu kukataa. That is your class.
No.
Then Apostle, nimesikia uko na political ambitions. Ebu tu introduce tukue aware.
Sasa vivi 2027 nitasimama minister wa
Cabinet slots ni mingi, so wewe unataka gani?
Sijui.
What are you saying, bwana?
Sijui.
Lakini Jemo, wewe ni wa wapi surely? Yaani haujui hata unataka nini kwa life yako.
You talk so much.
Mimi naona uachane na mambo ya cabinet slots. Wewe zingatia hii ubunge, tutakupatia kura asubuhi na mapema.
Sasa wanaume, mkinichagua hamtakuwa mnakunywa uji power.
Sasa tusipokunywa hiyo uji power, tutapata wapi nguvu jamani?
Mtapata nguvu mpya.
Chai.
Okay, sio mbaya. Na akina mama nao ama hauna mpango?
Na wamama hamtasikia uchungu mkizaa.
Allah. Allah.
Hospitali ni bure. Watoto wenyu watasoma bure wa mama.
Mtazamaji.
Wamama mwaka 2027 watoto watasoma bure.
Na lie. God have mercy upon us.
Hapo sawa. Najua hata end month tutapata kamshahara. Unajua niliambia competitor wako wewe ndio our next MP, akanitishia maisha akasema atadeal na mimi vibaya sana.
Mtu akikuangalia hivi alete mchezo. Shauri yake, ukijinyonga wewe kufa.
Ai Maina, hiyo ni gani sasa?
Mambo ni ngapi? Anyongwe?
What?
Mambo ni ngapi?
What did you say?
Anyongwe?
Apostle, ni nini hii unatupangia tena kusema tu kweli?
Wewe huko hapo. Sawa?
Wachana na hiyo sasa. Sijui kama umeona hiyo video ya vile mapenzi ilikuwa kanisani juzi.
Watu wanafanya mzaha madhabahuni.
Wewe nawe uko personal sana, hebu wachana na maisha ya watu.
Unajua katika kitu ambacho kimenisikitisha, mpaka watu wanapigana busu madhabahuni, tena mchungaji na mke wake
Surely. Surely.
wanaonyeshana jinsi wanavyopendana.
Inafaa hivyo bana, hapo mambo iko sawa kabisa.
Nasema huo ni ujinga. What? Huo ni ujinga.
Hakuna, kwani ni wapi iliandikwa hiyo ni makosa?
Mapenzi yenu kafanyieni chumbani.
Wewe toka analog Apostle, imagine tuko century ingine.
Unatuonyesha unampenda.
Yes of course, na hiyo sio siri, bado itaonekana zaidi.
Tapeli mnafiki wewe, na huko ndani mnapigana ngumi.
Tusifikishane hapo tafadhali. Hebu zingatie heshima, kusita kuruhusu uende zaidi ya hapo.
Lazima heshima ya Mungu irudi.
Hakuna makosa imefanyika hapo, ni wewe ndio bado uko nyuma walai.
Hii Kenya ni Kenya gani?
How are you guys? Hope you are good. Welcome back to my channel. This is Dawoh KE back to say thank you, to congratulate you for viewing, to appreciate you for subscribing, liking, sharing, commenting, doing everything. Thank you very much. As usual, to promise every day we will bring you a video, especially mkitoa request. Thank you very much for all of you guys who have been here with me. This is a brand new year, tuko 2025 January, tunaendelea ku create the most entertaining videos kama kawaida. Kila siku, even tomorrow we will be back with a brand new one. Thank you very much. Remember to subscribe, turn on the notification bell, like, do everything. Unajua ukiturn on the notification bell, once tumeupload, pap, you are the first one to be notified, and that makes you unakuwa the first one to be entertained, the first one to comment. And then big ups zitakam very soon. Remember our membership options, super cards, everything are open. You can join, you can reward me, you can do everything. This is your channel. I'm creating videos for you. Thank you very much. Kesho tutarejea na another entertaining episode kama kawaida, ama namna gani? I wish you a blessed day. Thank you very much. Keep it here. Bye.